Haleluya. Lakini umezaliwa katika hiyo damu, na wewe sasa unasikia ndani yako ya kwamba ninataka kumtumikia Mungu, ninataka niweze kuwa karibu na Mungu, lakini ile damu umetoka ni damu ambayo inakataa kutumikia Mungu, ni damu ambayo inakataa kuabudu Mungu. Unasikia ndani yako, mimi niko na kiu cha kumwabudu Bwana, kiu cha kumtumikia Bwana, ningetamani hata saa mapema sana Sunday, hata kama ni saa 11 niwe kanisani. Lakini ile damu umetoka, ni watu huenda kanisani kwa mwaka mara tatu, na ile Sunday wanaendanga mapema sana ni ile Sunday ya mwaka kuanza ama Sunday ya kufunga mwaka. Haleluya. So hizi siku zingine zote ni watu ambao waendangi kanisani. Sasa wewe umezaliwa katika hiyo damu. Mungu anasema aje? Ndio, ninakupenda, lakini nimekupata bado unakaakaa kwa hiyo damu. Kuna mambo unafanya yanayokasirisha Roho Mtakatifu, na sio kupenda kwako, ni kwa sababu ya damu ile ambayo umetoka. Haleluya. Unatamani kutembea maisha matakatifu, unatamani kuongea na watu vizuri, lakini ile damu umetoka haijuangi kuongea vizuri. Ni damu ambayo wanatamkana tu maneno, wanaweza kuita tu kijina fulani. Haleluya. Ndio damu umetoka. Ndio Paulo anasema namna gani? Lile jambo natamani kutenda, lile nzuri silifanyi, lakini yale sipendi, hayo ndio nafanya. Anasema ole wangu, kwa sababu kuna dhambi inaishi ndani. Sio dhambi, kuna damu ambayo inaongea ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna damu inaongea ndani yako. Ukienda kwa hospitali kutibiwa, daktari huwa lazima akupime damu. Wanatuma wanapima damu ndio waone magonjwa, kumaanisha kwamba damu inaweza beba ugonjwa ambao hauonekani katika kipimo. Kuna watu ambao wamegonjeka magonjwa mengine ambayo inawasiria wasifaulu kwa haya maisha, wasiweze hata kubarikiwa. Lakini hii magonjwa si ya kupeleka kwa daktari. Daktari ukimpelekea ila atapima, ni ukisema unaumwa na kichwa ama unatapika mambo kama hayo, ama unasikia kizunguzungu, ama mwili wako kuna shida fulani, yeye atapima damu akwambie kuna pneumonia ama typhoid, sababu amepima nini? Damu. Lakini kuna magonjwa kama umaskini, kuna magonjwa kama kukataliwa, kuna magonjwa kama kuchukiwa na watu, kuna magonjwa kama ndoto mbaya, kuna magonjwa kama hayo, magonjwa kung'ang'ana katika maisha haya, magonjwa ya ndoa kukataa kuendelea kusonga mbele. Magonjwa kama hayo haipimwi na kipimo cha dokta, inapimwa na kupitia neno la Bwana. Haleluya! Sababu hayo magonjwa yako katika damu ya familia. Ukiangalia familia yenu vizuri, hata kama umeolewa ama umeoa, ukiangalia familia yenu vizuri, uone wale wamekutana ama wenye kwa nyumba yako, wote ndoa zao zimekataa, wanapiga nduru kwa ndoa. Usiseme niko sawa, anza kupigana vita. Hiyo ni damu yenu, bado uko hiyo damu, hujatoka. Siku utatoka kwa hiyo damu, siku utamjua Yesu vizuri. Biblia inasema kwamba kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Siku utazaliwa katika damu ya Yesu Kristo, maana mtu ambaye amezaliwa katika damu ya Yesu ameshinda maroho ya kufa moyo, maroho za kuogopa shetani, maroho za umaskini, maroho za laana za kifamilia, sababu damu iliyo ndani yake inanena mema. Haleluya! Haineni kushindwa, inanena nini? Mema. So ukiangalia shida zako zinaweza kuwa zinatoka katika damu yako.
Haleluya. Mungu akaambia Ezekiel, ambia Yerusalemu ya kwamba siku ulizaliwa hata kitovu yako haikukatwa. Kumbuka Yesu akaambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hauwezi rithi ufalme wa mbinguni. Anauliza, mtu mzima anaweza zaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, yani huyu mwanadamu alifikiria kibinadamu, nawezaje rudi kwa tumbo mama yangu nikiwa mtu mzima nizaliwe tena? Lakini Yesu akamwambia, simaanishi hivyo, namaanisha usipobatizwa. Haleluya! Maana kubatizwa ni ishara ya kufa na kufufuka na Kristo. Bwana asifiwe sana. Usipobatizwa hauwezi ukaingia kwa ufalme wa Mungu. Na sasa Mungu anaambia Ezekiel, ambia Yerusalemu, siku ulipozaliwa kitovu yako haikukatwa. Lakini Yerusalemu ni watu wanatembea, ni watu wanafanya kazi, ni watu wanakula, ni watu wazima. Utaambiaje mtu mzima kwamba kitovu yako haijakatwa? Hii mambo ni ya kiroho, hii sio ya physically. Haleluya! Kuna kitovu ambacho Mungu anaongea juu yake, maana wakati mtoto bado kwa tumbo mama yake anakula kupitia kitovu ya mama yake, si ndio? Anapozaliwa kitovu inakatwa, ndio wanatenganishwa sasa. Sasa Mungu anasema kuna kitovu ya damu ya kwenu haijawahi katwa kwako, bado ina connect wewe na mambo ya kwenu. Haleluya! Ile kisirani ya baba yako bado iko na nguvu ndani yako. Praise the name of living God. Ile kuongea ya mama yako bado iko na nguvu ndani yako. Zile laana za mababu bado zinaongea ndani yako. Sababu gani? Kitovu chako hakijakatwa. So nikakupata penye umezaliwa ulikuwa umechukiza. Yaani kuna watu mahali hapa, popote unapoenda watu hawakupendi. Hata ukiingia kwa ploti yoyote wanaanza kuchukia bure hapo. Wanakuita kwa majina mengine fani fani. Wanasema ni mchawi huyu. Haleluya. Na hata hujaijua uchawi ni nini. Unajua nini? Ni kwa sababu ile damu umetoka. Inawezekana kuna madhabahu ya uchawi kwa wale mababu. Na hiyo kitovu bado haijakatwa. So kuna vile inaonekana. Haleluya. Lakini leo ninaamini Bwana tunakata hizo vitovu in Jesus name. Watu waachiliwe, waunganishwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mambo huwezi wewe mwenyewe. Kuna mambo utajaribu kwa masomo yako. Kama umetoka kwa damu ya kataliwa, hata ukiwa na degree, hata ukiwa na master, kupata kazi bado ni ngumu. Sababu hiyo damu unakuta kwamba wako na zile degree lakini wanakunywa nazo chang'aa. Haleluya. Na wewe umetoka mahali pa unasema kwamba mimi nasikia nitaenda US. Mimi nasikia nitaenda kule Canada. Nani alitengeneza njia ya kwenda Canada kweli? Nani ashaenda hata Uganda? Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka kukufungua kwa damu ya kwenu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kushinda, kuna mambo ambayo utapigana nayo, lakini hujui yanatoka wapi, sababu yako na huko ndani. Yako na huko ndani. Nami kulingana kipimo cha neno la Bwana, ninapopima hii kukataliwa kwako, ninaona hata mama yako alikataliwa, hata baba yako alikataliwa, hata uende kwa boma lenu, maneiba waongeleshangi, hamuongeangi na watu. Haleluya. Hamuongeangi na watu. Wanasema hiyo boma fulani huko mtu haingiangi. Mnakataliwa. Sasa mtoto amezaliwa mahali pale, amekuja Nairobi, kila plot anakataliwa. Haleluya. Ukienda unakataliwa, ukienda unakataliwa, ukiachiliwa kazi mahali unakataliwa, ukipewa mpaka ofisi unakataliwa. Nakwambia kuna mama moja nilimwombea na Bwana akanisaidia kwa word of knowledge. Nikaona kazi yake alikuwa aende kule Dubai. Bwana asifiwe sana. Na tukaomba kwa muda na miaka ikaenda kama 2-3. Haiko imejibiwa. Kuna mengine inakawia, lakini kama ni Mungu amesema huwa inafika wakati wake, inatendeka. Sasa ikafika wakati mama anajibiwa maombi yake. Alipojibiwa maombi, nilimwambia siku utajibiwa, ukisikia ni kuenda kwa sasa, umake sure kwa umekuja tena. Haleluya. Tuombe na wewe.
Ndio nikurelease ukienda. Sasa wakati alijibiwa, akimbia kwingine. Kakimbia kwingine akaenda na akaambiwa na akaenda. Kwenda kule, jambo la kushangaza, alikuwa anafundisha watoto Kiingereza. Kufika kule shule alipelekwa, akienda asubuhi kwa shule, watoto wakienda shuleni asubuhi, wakimpata hivi, wakimwona hivi, wanaanza kulia, wanapiga nduru kabisa, walimkataa. Haleluya. Wazazi wanashindwa, nitaachiaje huyu mwalimu ametoka Kenya, tunapeleka watoto wetu, wanamkataa, wanalia, tutafanya namna gani? Sasa wakafikiria ni mchezo tu, mama mpaka anajaribu kuwabembeleza, anawafanyia nini? Nakwambia kama damu ya kwenu ni ya kukataliwa, hata ukiwanunulia switi, haleluya, wanaweza chukua watupe ama wakule, alafu bado hawatakubali, sababu ile damu imetoka ni damu ambayo ikubaliki. Sasa akiwa mahali pale, siku ya pili wakapeleka watoto tena. Wazungu wakasema, na huyu mtu tuko na uoga sababu ya watoto wetu, maana wamemkataa. Afanyiwe nini? Arudishwe tu Kenya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi sijui vile alienda, hakuniambia. Lakini kumbe kuna kitu, huenda angekuja kwanza, tungeona hiyo damu, tungemwambia kwamba sasa damu ambayo imekufunga hapa Kenya, tunakutuma kupitia damu ya Yesu, utakubalika mahali pale, sababu damu ya kwenu haikubalikai kwa mataifa. Sasa yeye alienda, watoto walipomkataa siku ya pili, ya tatu, walisema aje arudishwe wapi? Na alilipiwa ndege bure, unalipiwa, yani nauli ya kulipiwa kurudishwa kwenu inakuja haraka sana, lakini ya kupaa unafunga ukiomba haikuji. Ya kupanda ndege kwenda kwa mataifa unang'ang'ana, unafunga ukiomba, lakini ya kurudishwa kwenu inalipwa na mtu mmoja. Anasema aingie kwa ndege, arudi wapi? Kwao. Sasa karudi, siku moja tembea kwa barabara, tukakutana naye, nikamuuliza, akaniambia, "Pastor, hata ninashindwa kuja, nilikuwa nakutafuta, namba yako ilipotea." Alafu ulienda aje? Hujai maombi haijajibiwa? Ilijibiwa nikaenda. Ulienda wapi? Kule nyumbani. Story vile ilikuwa, mtoto walimkataa na akarudishwa. Damu ya kwenu usipoishughulikia, kuna vitu zinakataa hiyo damu ya kwenu. Kuna manyumba damu ya kwenu imekataa, haiwezi jenga. Haleluya. Kuna manyumba ambazo unaweza fikiria nataka kujenga mimi, lakini kulingana ile damu umetoka inakataa, inasema huku lazima ni tutajenga sisi wote za nyasi ama za matope, na hakuna atakayejenga ingine mzuri. Sasa lazima upigane vita za kujenga nyumba zile mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamezaliwa kwa damu ya kelele. Damu ya nini? Kelele. Yaani watu ambao hawezi kaa na amani kwa nyumba. Eh? Kila dakika unasikia tu brrrr, kwa hiyo nyumba ni kama soko. Eh? Kitu kidogo wanapigana hapo, matusi, nini. Lakini uzuri yao wanagongananga tu na wanabaki pamoja. Hiyo ni kitu mzuri. Ya kugongana, wanaongana hivyo na wanabaki hapo. Ni mzuri, lakini tuko na mafunzo hayo, tutaingia hapo baadaye. Yuko hapo. Hiyo ndio masaa mengine. Haleluya. So lazima uweze kuangalia hii damu ambayo umetoka inaongea namna gani. Kama utaenda mbali, inategemea ile damu umetoka. Baba yako akikasirika, unajua alikuwa anaongea mpaka usiku. Ha? Anaongea, anaongea na maneno haishi. Yaani kitakachofanya wache kuongea ni kausingizi katakuja alale. Na hata unasikia akiwa amelala, unasikia anafanya, yaani mpaka nakumbuka, mpaka anapiga mdomo na amelala. Haleluya. Na wengine ni wabaya, penye ataangukia anaweza anzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umetoka kwa hiyo damu, wewe umeoa, kwa hiyo inaingia kwa hiyo message, ni sawa tu, wewe uko sawa, lakini sasa umetoka kwa hiyo damu, Ugali. Letea ugali kwa kwanza unakataa. Ha? Haleluya. Lakini nyinyi ni wazuri. Nyinyi zimetoka damu ya Yakobo, damu ya Israeli, hiyo ambayo mambo ni mbinguni. Haleluya. Sasa utaombea aje maisha yako kufaulu? Lazima ushughulikie ile damu umetoka. Bwana asifiwe sana. So wale mnakataliwa, kukataliwa sio mwili wako ati kuna sema mbaya, hapana. Ni damu yako ndio inakataliwa. Kuna watu ambao ukiwaangalia hata vile anakaa na unakuta kwamba amekubalika mpaka hata kusalimia, hata kutembea State House anaendanga hivi akiingia akitoka. Sababu gani? Amekubalika. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, ile damu umetoka, ile damu umetoka, kama ni damu ya kudharauliwa, na kuunganisha kwa damu ya Yesu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie damu ya Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo, Revelation 11 verse 18. Sasa tunaona damu ya Yesu. Tumeona ile damu imetoka. Japo kwa ningechambua zaidi pale because ya muda wetu, sasa chambua sana. Tuone damu ya Yesu Kristo katika Revelation 11 verse 18. Soma mahali pale.
Nasema hivi: na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikajaa, na wakati ukaja wa kuhukumia waliokufa na kuwapa thawabu yao wako manabii na watakatifu hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibao nchi.
Aha.
Kisha hekalu la Mungu liliko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti ya radi.
Okay. Hebu tusome kutoka 11 verse 16.
Ufunuo 11:16. Na wale wazee 24 waketie mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki.
Aha. Aha.
Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikajaa, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tena rudia tena 12 verse 10.
Inasema hivi: nikasikia sauti
Semaje? Aha.
ya mbinguni ikisema, sasa kumekucha, wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Aha. Aha. Aha.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mshtaki wetu ambaye ni shetani atatupwa kule kutoka kule mbinguni akatupwa hapa chini. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuna wale watakaomshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Kuondoka katika damu ya kwenu, wakati ukitaka kwamba uende zaidi ya watu wa damu ya kwenu, kinachoweza kusaidia ni damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Ukikuja katika damu ya Yesu Kristo, okay. Maandiko yanasema kwamba kilichozaliwa katika Kristo mauti haina nguvu tena. Wale wote ambao tumempokea Yesu Kristo na wale wote ambao mmebatizwa, haleluya, na wale wote ambao mumekiri kwamba Kristo ni Bwana, Umezaliwa upya ndani ya Kristo. Kama umezaliwa upya ndani ya Kristo, ni kusema ya kwamba unaweza ambia shetani hivi kwa maombi yako, ewe adui yangu, ile damu ambayo nimetoka, hata kama inapinga watu kutumikia Mungu katika njia za utakatifu, mimi sasa nimezaliwa upya kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo imeniweka huru. Mimi sio wa hii damu tena, navunja limitation za hii damu, naenda mbele kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Unajua, usipojua hii ufunuo na kupatia saa hizi, utaishi katika ndoto za kutishwa na shetani, utaishi kutishwa na madhabahu za kwenu, utaishi kuishi maisha ya kung'ang'ana mahali pamoja, sababu haujui ukweli. Bali kwamba ukijua ukweli na ukweli utakuweka huru. Lazima kwanza ujue ukweli, utambue ya kwamba hata kama nimetoka kwa damu ya umaskini, haimaanishi nitaishi kuwa maskini. Hapana, hawa watu huenda hawakumjua Mungu, mimi nimemjua Mungu. Damu ya Yesu inaongea ushindi kwa maisha yangu. Ukitambua hivyo, unaanza kuwa tofauti. Unasikia unasema kwamba ijapokuwa kwa nyumba, kwa hii familia watoto wote wamekaa katika hali moja ya kupigwa vita, hawafaulu, lakini fulani, lakini Wangare, lakini Ndegwa, lakini huyo mwingine, hawa wamesimama, nyumba zao zimesimama. Kuna mmoja ambaye anaweza akasimama, lakini kupitia damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya! Sema kuanzia saa hizi, na useme kwa imani sana, namaliza ibada. Sema kuanzia saa hizi, ile damu ambayo nimetoka ninaitangazia saa hizi kwa jina la Yesu Kristo, yale mambo nimerithi kupitia damu ya kwetu, umaskini ambao nimerithi, maroho za kisirani, maroho za kosa amani, maroho za kunizuilia, za mashida zenye nimerithi kwa damu ya kwetu, ninayaondoa, ninayakataa kwa jina la Yesu, nayakemea yaondoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninayakemea sasa, ninayakemea sasa. Laana za jamii yetu, laana za damu ya kwetu, laana za damu ya baba yangu, laana za damu ya mama yangu, ninatangaza ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu. Ninazivunja kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Tangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Mimi sio kushindwa, mimi ni wa kushinda, mimi sio bure, nimeokolewa kwa neema kupitia damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hata kama kitovu hapo kimekatwa, unakula kupitia shida, mahesabu zako za pesa kwenye, hata kama hakuna mtu alishika milioni na kutenganisha na hiyo, wewe ukashike sasa katika jina la Yesu. Kama kuna yule ambaye amesimamisha ndoa, ninakung'oa kwa madhabahu za nyumba ya baba yako, natangaza kuanzia saa hizi kupitia damu ya Yesu, natabiri utakuwa wa kwanza kuinua ndoa, kukaa na amani, kufaulu, kujenga. Ninakung'oa katika laana za kwenu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Bwana akaambia Ezekieli, ambia Yerusalemu, nilikupata ukikaa kwa damu ya kwenu, nikasema uishi, na mimi ninasema hivi, hautaishi, utaishi wewe kwa amani. Nimekuja kusema ile damu ambayo inakaa ndani ya kutosonga mbele, ya kutotumikia Bwana, ninasema Faulu. Kuna magonjwa ya damu. Babu alikufa na sukari, alikufa na magonjwa ya presha, na sasa hiyo damu imekufuata. Unasikia presha inakuja kwa maisha yako, hiyo ni damu ya kwenu. Kataa kuuawa na presha ya familia. Wewe ni wa damu ya Yesu. Oh, shatabaganda shatarabahanda. Kwako unasikia anti alikufa na ugonjwa ukimwi, wewe utakufa na hiyo. Unasikia kwa hii familia nyanya aliuawa na presha, magonjwa ya sukari. Ukianza nayo unasikia kwamba ni kama nimeanza, hautakufa na hiyo. Kataa mambo ambayo inafuata damu ya kwenu, tangaza yote ninayavunja na kimbilia kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaongea mazuri. Damu ya Yesu inasema tushinde. Damu ya Yesu inanena ushindi. Damu ya Yesu inaondoa kudharauliwa. Damu ya Yesu inaondoa kung'ang'ana katika maisha. Wewe yani, hakuna mahali ambapo maisha yako imeishi maisha ya shida, maisha ya huzuni, maisha ya kung'ang'ana. Damu ya Jabezu, hey, tunatangaza hatutaishi kwa Yesu na huzuni, hatutaishi kwa Yesu na magonjwa, hatutaishi kwa Yesu na uoga. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali unapaswa kukuwa umeingia, huenda kwa hiyo damu watu hawaendai kanisani, watu hawamwabudu Mungu, hata hawamjui Mungu, lakini wewe umekuja kwa Yesu. Sasa madhabahu zinakuinukia sababu umeenda kinyume na wao. Siku ya leo kuna kulingana ndani yako na mambo ya Mungu. Tangaza ya kwamba niko na damu ya Yesu iliyo na nguvu, iliyo na uweza, hamutanishinda enyi madhabahu za familia. Hapa lazima nitainua Yesu kwa hii familia. Yesu atajulikana, ufalme wa Mungu utainuliwa. Aliyezaliwa katika Kristo anashinda ulimwengu. Waliozaliwa ndani ya Yesu wameshinda ulimwengu, wameshinda ulimwengu, wameshinda ulimwengu. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa tu kwa ibada ya kawaida, kataa kuwa tu Mkristo wa jina. Kuwa Mkristo anaweza badilisha mambo, anaweza badilisha jamii, mahali penye ametoka, anaweza badilisha historia ya mahali pale, sababu kuna limitations za hiyo damu itakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Damu ya Yesu inanena mema. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.